Wafahamu viongozi walio na ulinzi wa kipekee na ni wa masaa 24. Viongozi wote walio madarakani kuongoza nchi zao, kuongoza taasisi zao na mashirika mbalimbali ya kiserikali hupewa ulinzi. Hata hivyo, inafahamika kwamba marais wakuu wa serikali ndiyo kitengo cha watu wanaopewa ulinzi wa juu kabisa kuliko wote. Licha ya kuwa ni lazima kwa kila kiongozi wa nchi kulindwa kama rasilimali kuu ya nchi kwa sababu ya kuwakilisha umoja wa taifa lolote, lakini wapo viongozi ambao ulinzi wao ni wa juu zaidi kuliko wengine. Kuna viongozi ambao katu huwezi kupenya kuwapata au kuwaona kiurahisi. Kinga ya ulinzi waliopewa na hasa wakiwa safarini nje ya mataifa yao ni kubwa sana. Karibu tuwafahamu. Mimi jina langu naitwa Tausi Halifa. Kiongozi wa kwanza anaitwa Vladimir Putin. Huyu ni kiongozi kama viongozi wengine wa kisiasa nchini Urusi. Analindwa na kikosi maalum kinachowalinda viongozi. Hata hivyo, kitengo kinachomlinda Putin kinaonekana kuwa ni cha tofauti kabisa. Mengi hayajulikani kuhusu kikosi kinachomlinda Putin, lakini kinachofahamika ni kwamba kikosi hicho kina uwezo wa juu na wa kipekee. Hakuna maelezo ya umma juu ya shughuli zake na hakuna ripoti zinazopatikana hadharani. Ni za siri sana na hakuna ripoti zinazopatikana hadharani. Watu hutegemea uvumi kujua kikosi hicho huendesha vipi operesheni zake. Vladimir mwenyewe ni mtu wa kutatanisha ambaye amekuwa katikati ya kivutio kwa wanahabari tangu aliposhikilia nafasi hiyo kama kaimu wa rais na kisha baadaye kujenga kundi la wafuasi sugu ndani ya utawala wake. Ingawa hakuna sanamu zake au minara ya kumfanya kuwa maarufu, lakini Putin amejijengea sifa kama kiongozi mwenye ufuasi mkubwa, sio nchini kwake tu, bali katika nchi jirani na hata kimataifa. Misimamo yake ya kizalendo haijakuwa tu na utata wa kuwagawanya watu, lakini pia ni hatua ambayo imemweka hatarini na kuwa juu ya orodha ya viongozi wanaoweza kuwa katika hatari ya kushambuliwa au kuuawa na mahasimu wake. Hofu ya Putin kuhusu usalama wake pia inatokana na utawala ambao ameujenga, ambao kwa kiasi fulani na hasa katika nchi za Magharibi unaonekana kama wa kiimla. Ufisadi ndani ya asasi za utawala pia unaifanya hali yake ya usalama kuhitaji uboreshaji wa kiwango cha juu. Wa pili anaitwa Kim Jong-un. Ulimwengu ulivutiwa na ulinzi wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un walipoona kikosi cha ulinzi kilichokuwa kimeandamana naye akiwa ziarani huko Singapore. Lakini baadaye iligunduliwa kwamba Kim Jong-un hana tu kikosi cha siri cha kumlinda, bali pia ana jeshi lake zima la wapiganaji 100,000 ambao wanaripoti kwake moja kwa moja. Jeshi hilo linajulikana kama kamandi maalum ya kiongozi mkuu. Kitengo hiki hutumika kumlinda kiongozi wao, lakini pia kinatumika kama chombo cha propaganda. Kiongozi huyu wa Kikorea anajaribu kuleta dhana ya kukaribia utakatifu machoni pa raia wake, na lolote analoweza kufanya ili kuleta dhana hiyo, basi atalifanya kwa gharama yoyote ile. Watatu ni Joe Biden. Mengi yanafahamika kuhusu ulinzi wa rais yoyote Marekani, na si tu Joe Biden anayeshikilia nafasi hiyo kwa sasa. Ulimwengu umejionea makubwa wakati rais wa Marekani anapozuru taifa lolote, na hata mawasiliano ya simu na masafa yoyote ya mawasiliano huzimwa ili kumhakikishia usalama wake rais wa Marekani. Msafara wake wa magari huandamana naye anakokwenda, na hata vikosi vya kumlinda usimamia usalama mzima ya sehemu anayotembelea na kuwaacha kama mashabiki maafisa wa ulinzi wa nchi anayotembelea. Wanne ni Malkia Elizabeth wa Pili. Malkia Elizabeth wa Pili amekuwa kiongozi wa muda mrefu katika familia ya kifalme ya Uingereza hadi kufikia sasa. Yeye ndiye mtawala wa kwanza wa kifalme wa Uingereza kusherehekea Jubilee ya Sapphire ambayo iliadhimisha miaka 65 ya utawala wake mnamo mwaka 2017. Ikiwa bado atakuwa katika wadhifa huo ifikapo mwaka 2022, atakuwa tena mtawala wa kifalme wa kwanza wa Uingereza kusherehekea Jubilee ya Platinum. Malkia hulindwa na kikosi maalum cha Royal Guard, jina ambalo limepewa walinzi wa miguu na wanaotumia farasi ambao huwa katika makao ya kifalme na unaweza kuwatambua. Walinzi wa miguu ni ambao hushika doria katika makazi ya kifalme. Askari ambao huvaa nguo nyekundu na kofia ndefu za ngozi kwa miaka yote. Kando ya walinzi hao wanaojulikana, malkia pia analindwa na vikosi mbalimbali vya kijeshi kulingana na majukumu yake ama safari zake wakati ulinzi wake unapohitajika. Makadirio ya gharama ya walinzi wake hayajulikani, lakini unaweza kujaribu kupiga mahesabu ufahamu jinsi operesheni za kumlinda zinavyohitaji kiasi kikubwa cha fedha. Watano ni Papa Francis. Papa ni askofu wa Roma na kiongozi asiye rasmi wa ulimwengu. Kama mkuu wa kanisa la Katoliki na kama rais wa nchi, yeye pia anahitaji ulinzi wa hali ya juu. Papa anaishi labda katika moja ya miji inayolindwa zaidi ulimwenguni, jiji la Vatican, Roma, Italia. Hata unapotembea barabarani, unaweza kuona walinzi wote wakiwa wamejihami na silaha za kizamani, wakiwa wamebeba mikuki. Usishangae, Papa analindwa na mikuki, lakini msidanganyike, walinzi hao wenye silaha za kizamani ni jeshi la hali ya juu linaloundwa na wanajeshi wa zamani wa Uswizi ambao wanaweza kukabiliana na tishio lolote kwa sekunde chache tu. Mbali na mikuki, pia wana kila aina ya silaha za kisasa zinazofichwa na zinazoweza kutumika inapohitajika. Walinzi wa Uswizi wamedumu kwa miaka zaidi ya 500 na kulifanya kuwa jeshi la kale zaidi ulimwenguni. Nani bora kumlinda Papa Francis kuliko jeshi ambalo limedumu kwa miaka 500 na kustahimili mengi katika historia ya mapigano? Wa sita anaitwa Mark Zuckerberg. Hakuna chochote kuhusu Facebook ambacho ni siri tena, pamoja na bajeti ya ulinzi wa mkurugenzi mkuu Mark Zuckerberg. Tangu mwaka 2015, Mark Zuckerberg ametumia karibu dola milioni 20 kwa usalama na dola milioni 7.3 zikienda kwa walinzi wake wa kibinafsi nyumbani na anaposafiri. Walinzi hawa wakati mwingine huitwa polisi wa siri wa Zuckerberg. Kuna uvumi kwamba kikosi chake cha ulinzi kina watu 16 kwa wakati mmoja wanafanya kazi kwa zamu. Kiasi hiki cha pesa kwa ujumla kinachukuliwa kama kuvunja rekodi kwa gharama za usalama kwa mkurugenzi mtendaji yeyote wa shirika kubwa, ukilinganisha na zaidi ya muongo mmoja uliopita Larry Ellison wa Oracle aliyekuwa kiongozi wa kampuni hiyo ya teknolojia alikuwa na gharama kubwa zaidi za usalama zilizoripotiwa kuwa ni dola milioni 1.8. Ikizingatiwa kwamba kampuni yake ipo chini ya shutuma za kukusanya data nyingi za kibinafsi kutoka kwa watumiaji wake na kuuza habari hizo kwa walio tayari kulipa kwa bei ya juu. Mark Zuckerberg anaonekana kupendelea kuweka maisha yake ya kibinafsi siri ili kuweza kujihakikishia usalama wake. Mtazamaji, hao ni viongozi ambao ulinzi wao ni wa kipekee na ni wa masaa 24. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini. Naitwa Tausi Khalifa. Chanzo cha makala hii ni BBC. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze, Na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo: 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.